Oh, why you check my phone? Baby, oh, why
Hello, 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 hello. Hey, leo tutakutana na somo letu la HTML. Kwamba HTML basi ni nini? HTML ni lugha inayotengeneza web page katika kurasa. Umeona kwamba HTML yenyewe ina language iitwayo CSS, ni lugha inayonakshi kwamba inayopamba hizo web page za HTML. Hivyo basi tuangalie somo hili liligawanyika katika sehemu kuu mbili, nazo ni HTML na CSS. Kwamba HTML kirefu chake kilikuwa ni Hypertext Markup Language, ambayo ndio HTML. Tulishajadili kwamba HTML ni lugha inayotumika kwamba kutengenezea hizo web page, na inahitaji vitu ambavyo hiyo HTML inahitaji kwamba ni kama software zifuatazo. Software ya kwanza labda kuna Opera Mini, Firefox, Google Chrome, Internet Explorer na UC Browser na baadhi ya vitu kama hivyo. Hata Notepad nayo inahusika huko, lakini Notepad yenyewe haiko kwenye browser. Umeona eh? Lakini text editor sasa ndo tunazifuata hizo zenye zinazotumika kuandikia hiyo HTML, kwamba kuna Notepad++, Notepad Primary ambayo ina found on your computer, kuna Sublime Text, kuna WordPad, kuna Microsoft Word. Tatizo ni kwamba hizo text editor nilizozitaja ziko tofauti tofauti, na solution yake ni kwamba kuna text editor hapo za kwenye simu na text editor zinazotumika kwenye PC. Na text editor hizo basi zinazotumika kwenye PC zenyewe zinaitwa Android Edit Free Download, kwamba inaitwa editor Android Edit, ambayo ndo inatumika kwenye nanili yako sasa kwenye simu, ambao ukiingia Play Store ukiandika Android Edit Text utaziona. Lakini basi kwenye PC ndo tunatumia hizo Notepad++ na hizi Notepad Premium ambazo zina phone kwenye kompyuta na WordPad. Umeona? Lakini basi tuendelee. Nini kinafuatwa? Ukiwa tayari umeshapata text editor na web browser mojawapo hapo, utaangalia kwamba uanzie wapi sasa safari yako. Tutaanza kwa kuandika HTML document, ambao sasa tutafungua text yetu editor, ambayo tutatype maneno ambayo yenyewe au maneno ndio yanahusika kwenye HTML. Moja kwa moja tukafungue maneno yetu, notepad yetu.
check my phone? Baby, oh, why you check my phone?
Utakuja hapa kama unatumia nanilii, kama unatumia Windows 7 utagusa sehemu iliyoandikwa all program, na kama unatumia Windows 8 utagusa sehemu iliyoandikwa all program, na kama unatumia Windows 10 utagusa sehemu iliyoandikwa all apps. Sasa hapa kwenye all apps nadhani moja kwa moja unaona notepad yangu hii hapa hii. Lakini basi kama wewe unatumia Windows 7 hujaiona, utagusa sehemu ya search iliyoandikwa search, utaandika notepad. Hata wa Windows 8 ndo hivyo hivyo, utaandika hivyo hivyo na utapata kitu hicho hicho. Lakini basi baada ya kufungua hii notepad yetu moja kwa moja umeona imetufungukia, hiyo ndio inaitwa notepad. Lakini maneno tunaotumia kuyaandika huko ni yapi sasa? Maneno HTML tunaotumia kuyaandika kwenye notepad ni haya hapa. Yenyewe ni haya hapa. Maneno HTML tunaotumia kuyaandika ni haya hapa. Umeona kwamba tunaanza na doctype HTML bracket HTML head. Yaani hii hapa hii Kianzilishi cha hiyo HTML. Sasa head ni kichwa sasa unachotaka kuandika hapo kwenye ukurasa huo labda wa web page yako, umeona eh? Sasa hakikisha kila unapopita kwenye hayo maandishi yako usije ukasahau neno hata moja, maana pale utakaposahau neno na nanili yako unaweza ukaikosea. Basi moja kwa moja tuangalie kwamba hizi head, hiyo head ina maana gani? Basi hiyo head ni pale labda mtu unapofungua kitu labda ndo yenye, yani kama kwamba tuangalie hembu kwamba doctype yenyewe ina maana gani. Doctype ina means that document create HTML, kwamba inahusika kufungulia HTML document. Lakini basi HTML basi yenyewe kama yenyewe ni nini? Ina opening of our HTML document, kwamba yenyewe ina open document za tunazofungulia hizo HTML za web page zetu. Basi tuangalie head inahusika kwenye nini. Head ni kama kichwa, yani kichwa kikubwa ambacho kitatumika kufungulia web page kwenye HTML, ambao head yenyewe ndio hii hapo na unavyoiona. Na title as the tag name suggest, kama hii huelezea title ya web page yetu. Umeona? Aha, tutakutana na kitu kinaitwa body. Body yaweza body, wewe utaona body ni kama body ya mwili lakini hatuangalii body, body ni ya mwili. Body ndo hii yenyewe, yani sasa ndo inabeba mambo yote. Yani body ni kama jinsi la, tutumie mfano labda ya mwili, yani kwamba body imebeba mikono, imebeba miguu, imebeba labda kichwa, masikio, nini. Hiyo ni body ya body, mwili wa binadamu. Umeona? Hasa basi ukiangalia hivyo basi na body ya HTML imesimamaje yenyewe kama yenyewe, kwamba body ya HTML inakuwa imeandikwa vitu vote ambavyo vinahitajika kwenye hiyo page. Yaani kwamba ni kitu kinachoandika kinachoonyesha kwenye screen browser, ni eneo ambao kila kitu katika dokumenti kinapatikana. Umeona? Hasa na hii HTML ina maana gani? Hizi zipo kuanzia H1 ambao ndio head ambao ni greatest na ni most bolded, kwamba yenyewe kwamba pale unapoanza kufungua nanili first page yako, kwamba yenyewe lazima uanze kwa hii H1 bracket bracket, lakini ambayo ndo head ambayo ni greatest nimekwambia, yenyewe inaenda hadi H6 ambayo ndio head ambayo ni smallest ya na least bolded. Umeona? Na hii P basi tuangalie na maana gani. P ni pale unapotaka kuanza paragraph mpya lazima utumie P. Umeona? P kwamba lazima utumie pale unapotaka kuanzisha paragraph, na tunaanza hivi na huku mwisho hatumalizi kama huku mwanzo. Kwa sababu gani? Tunaanza huku manake huku ndo tunafungulia, lakini mwisho ukimaliza kwa huku hivi mkato manake ndo tunafunga. Umeona? Basi hizo ambazo zinajieleza ni closing tag, kwamba hizi zinazojielezea hizi ndo tunaziita closing tag. Hizi zote unazoziona zina mkato zenyewe ni closing tag. Umeona? Hasa basi katika somo hili la leo tutagusia hadi kwenye HTML kwamba tuandikie maandishi yake ambayo ndo haya hapa sasa, kwamba nimeshakuelezea hii doctype ina maana gani, HTML, head, title, head, body, hiyo H1, P1, EP na vitu kama hivyo hapo. Sasa basi tukianza kwa kuandika labda tag, ni vitu kwa kuwa leo hapa hivi hamna sehemu tu iliyoandikwa tag,